Katika bunge la kaunti ya Mombasa baada ya vijana wa Gen Z pamoja na mashirika ya kijamii kulivamia bunge hilo wakilalamikia kutohusishwa katika mchakato wa kutoa maoni ya umma ya bajeti. Na kama mwandishi wetu wa Mombasa Quinto Wafula anavyotuarifu, waandamanaji wameapa kutokimya hadi pale watakapoona kuwa bajeti hiyo imerekebishwa na kuwa yenye sura ya kumfaa mkazi wa kaunti ya Mombasa.
Mapema leo katika majengo ya bunge la Mombasa, wageni ambao hawakuwa wamealikwa walibisha hodi, lengo lao kuu likiwa
Bajeti ya 2025-2026 ijatoka. Tunashangaa ni kwa nini ijatoka na zile vitu zote tunahitaji kama Wakenya. Hatupati services kwa hospitali kukiwa na budget. So imagine time yenye hakuna budget nini inafanyika?
Sisi kama vijana mnatuambia sana tujihusishi, na tukitaka kujihusisha mnatunyima ile fursa.
Waandamanaji wakiwemo vijana wa Gen Z na mashirika ya kijamii wanalalamikia wawakilishi wa wadi, huku wakiwashutumu kwa kuzima sauti za wakazi haswa vijana katika maoni ya umma kwa bajeti na hata kutowekwa wazi kwa bajeti yenyewe, wakitaja kuwa hatua hizi zimechangia pakubwa kuzorota kwa miundo msingi jijini humo.
Mji ni second city Kenya, haina hata traffic light. Angalia sewage system vile mbovu, wananchi hawahusishwi kwa masuala na ushuru huko juu wali ya juu.
Na sheria inasema ikiwa hii budget ambayo wamepropose wao wenyewe bila kuhusisha wananchi ikishafika kwa county assembly, MCAs hawana uwezo kuibadilisha, they can only change 1%.
Hakuna uwazi katika utendakazi wa Mombasa County. Documents muhimu sana hazidhihirishwi.
Karani wa bunge la Mombasa Salim Juma amepokea barua kutoka kwa waandamanaji huku akiahidi kutoa jibu mapema juma lijalo kwa maswali walioibua. Kwa upande wao, wanaharakati hao wakiahidi kurejea kwenye bunge hilo iwapo kilio chao hakitasikizwa na hatua kuchukuliwa.
So mimi hii document I discuss on Monday na mpaka Tuesday saa 8 mnaweza kuleta representation yenu watu watatu niweze kuwajulisha progress.
Tuesday saa 8.
Niwajulishe progress ya hii document imeleta.
Tuesday saa 8.
Yes.
Forward with social justice.
Quinto Wafula, TV47, kaunti ya Mombasa.